Wakati mzuri huu hapa Mwana SS tunapokutana kwenye hii hapa ni interview na kwenda kuzungumza na producer Fraga, lakini kwa sasa ameachia wimbo wake yeye mwenyewe wake kama mwimbaji ambao unaitwa Nisingezaliwa. Wimbo mzuri sana na kuwekea kwenye description ya interview hii pale chini, nenda katazame. Huu ni wimbo ambao naamini kwamba utaupenda. Fraga, vipi mzee?
Shwari shwari kaka.
Upo mzee?
Nipo.
Okay, mara mwisho mimi na wewe tumekutana kwenye event kwa ya Mario nadhani eh?
Nadhani no, ilikuwa ni
Kwa amepiga suti moja hivi.
uzinduzi wa album ya Harmonize.
Harmonize.
Yes.
No, Harmonize amezindua album yake. No, ilikuwa Mario, si Mlimani City pale.
No, ilikuwa ni Harmonize. Ndio siku nipiga kaunda suti fulani hivi.
Ah, ilikuwa wapi hiyo?
Ilikuwa Mlimani City.
Okay.
Yeah.
Ah, basi safi sana. Si, mambo vipi mzee?
Tunamshukuru Mungu.
Productions zinaendelea.
Tunakomaa, tunakomaa, tunakomaa manake ndio shughuli tuliochagua kuifanya.
Okay.
Yeah.
Naona kwa kasi kabisa na kwa nguvu nyingi umewekeza sasa hivi kama mwimbaji, au sio?
Kuimba kwanza nimeanza muda mrefu sana.
Yeah.
Nimekuwa nikiimba kabla sijakuwa hata producer. Kwa hiyo sasa hivi naona ni muda umefika kwanza kuachia ngoma back to back, lakini kipindi cha nyuma nilikuwa nikiachia nasikilizia huku nafanya mambo yangu mengine tu ya production.
Yeah.
Lakini sasa hivi nafanya muziki, nitakuwa naachia sana, nategemea kuona project zangu nyingi zinakuja. Yeah. Kwa sababu na maalbum mengi tu ndani nimerekodi kwa muda mrefu sana.
Okay. Oh, okay.
Yeah.
Mara nyingi by the way maproducer nadhani asilimia kubwa sana ni waimbaji vile vile, kama sio mwimbaji ni rapper, lakini tu kazi zinawafanya waamue kudedicate muda wao kuwatoa wengine vile vile.
Ni kweli. Yeah, ni kweli.
Kitu gani ambacho kimekufanya uweke nguvu zaidi tena sasa hivi kama mwimbaji?
Kipindi cha nyuma kwanza nilikuja kujigundua napenda kuimba, ilikuwa ni mwaka 2004.
Ah.
Alafu kipindi hicho nilikuwa naishi na wajomba zangu. Kwa hiyo nikawa naonekana kama mtu fulani kwenye familia, naanza kupita njia tofauti na wao wanaotarajia. Wenyewe wanaamini katika kusoma sana, hivyo upate shughuli zingine kwenye mambo ya muziki, wanaamini kama ni unapagaa sawa, familia wanaanza kutuletea mikosi, utakuwa mvuta bangi, vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikawa nafanya harakati zangu tena, nachukua zile beat kwenye tape enzi hizo, naweka kwenye redio.
Wapi uko?
Kipindi hicho naishi Yombo hapa hapa Dar es Salaam.
Aha.
Nachukua redio moja huku na redio nyingine huku, naweka beat huku, nabonyeza huku zile vidude viwili vile, najirekodi pale.
Okay.
Siku moja nimejirekodi nikamsikilizisha mjomba. Akaniambia unafanya vizuri lakini soma kwanza. Mimi nikaona ananipagawisha tu kwa sababu natamani anisupport, anipeleke hata studio. Enzi hizo studio kulikuwa na kina Majani, kina Master J, kuna kina Bizman, ndio studio zilikuwa ni muda mrefu sana, mwaka 2004.
Hiyo ni muda mrefu hiyo. Yeah.
Kwa hiyo nikawa sina support. Lakini mpaka kuja kufika mwaka 2007 naona kwenye mziki sijioni kabisa kama ipo siku nitakuja kutoka kwenye mziki. Lakini kipindi hicho hicho ambacho ndo naanza anza, ikaja Bongo Stars cha mara ya kwanza kabisa.
Yeah.
Mshindi alikuwa Jumanne Idi. Nilishiriki, hata miaka yangu yenyewe ilikuwa haijafika 18, nikajipenyeza penyeza pale. Nikapita tena kipindi hicho na rap.
Aha.
Nilivyoingia pale Salama alivyonitizama akaniuliza ushafikisha miaka 18? Nikamuitikia ndio. Unasoma? Ndio. Hebu imba. Nikarapu pale. Hata sauti yenyewe ilikuwa very weak, yani bado sijanani, lakini muziki napenda, najiona najua. Akaniambia mdogo wangu kasome. Alinijibu tu hivyo. Basi niliporudi nyumbani ile ikaja kuruka ile kipindi ikaruka. Usiku na wajomba zangu wamekaa hivi. Wewe si wewe. Kwa hiyo wewe tukiwa tumelala wewe unatoroka unaenda kufanya mambo yako ya muziki. Kwa hiyo walifikiri kile kipindi kimefanyika usiku, yani kama niliwatoroka usiku.
Eh.
Kwa hiyo ikawa ni issue sana pale nyumbani. Lakini nilipojisikia nikaona mimi bado siwezi. Inabidi niingie kwenye kuimba. Hii sauti yangu haifai kwenye kurap. Nikaendelea kukomaa komaa hiyo fika mwaka 2007. Kuna rafiki yangu namuona na FL ile beat ya kutengeneza beat.
Yeah.
Nikasema sasa kwa nini sijifunze kutengeneza beat ili niwe na uwezo wa kujitengenezea beat yangu, afu nikaenda kwenye studio yote hata nalipa pesa kidogo najirekodi, kwa sababu sina uwezo wa kuingia studio mwanzo mwisho, nikalipia ile session. Umeona? Basi siku moja nafua nguo za mjomba pale, nikakuta shilingi 20,000 kwenye mfuko wake, 2000 na kama na saba hivi.
Kaisahau.
Nikakaa nayo ile hela kama siku 3 4 hivi, nisikia hujaona hela yangu? Hajasema. Hiyo ya kusema ndio nikaichukua nikanunua ile software nikaweka pale kwenye program ya nyumbani, nikaanza kujifunza. Nikajifunza. Kipindi najifunza napata marafiki na wenyewe wanaimba imba. Oh, tutengenezee. Ukimtengenezea kienda sehemu anasema katengeneza mtu fulani.
Wanaanza kuniita producer. Mimi kipindi hicho kuniita producer naogopa kwa sababu sikuwa najifunza ili niwe producer. Nilikuwa najifunza kwa ajili yangu mimi ili niweze kujitengenezea mimi.
Mm.
Nikajikuta mpaka kuja kufika mwaka 2009 na 10 nikawa nishakuwa na uwezo wa kumsikiliza mtu nikamtengenezea na mimi nikajitengenezea pia.
Ah.
Kwa hiyo sasa ikaenda kufika 2011 nikakutana na Dupi.
Mhm.
Kufika pale nikamfuata bwana, nikamwambia mimi brother, mimi ni msanii afu pia ni producer, nafanya fanya mziki. Kwanza kabla ya hapo nishaanza kupiga piga na wanangu, tunaenda kurekodi vistudio tofauti tofauti, vistudio vinaanza kuja kuja.
Yeah.
Nikachukua beat yangu pale, nikaenda mpaka studio moja kule Kinondoni Manyanya. Kinondoni Manyanya ya kitu kama Mkwajuni.
Mhm.
Kulikuwa na studio ndogo ndogo, na Omari Mkali kipindi hicho alikuwa na studio yake iko kule kule mtaani nilikuwa naenda kwenye studio ndogo ndogo. Omari Mkali alikuwa anaimba miduara, alikuwa na studio yake pia kule.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kufika kule nikawa kuna brother na studio chake kidogo kidogo kiko kwenye frame tu hivi. Nikawa naenda pale nalipa pesa kidogo anarekodi. Ikafika wakati kashanizoea akawa ananiachia hata studio kwake na warekodi watu.
Watu wengine.
Hivyo hivyo huku nahudhuria shule, bado niko shule, niko sekondari, si form 2 kitu kama hicho. Kama niko form 2 hivi 2007.
Mhm.
Basi nikawa naenda na rekodi siku hiyo nimeaga nyumbani, naenda zangu shule, naenda zangu tuition. Kufika pale jamaa kama kawaida amezoea ananiacha studio nini na rekodi watu. Baada ya muda akatoka akasema nikirudi nakuja kukurekodi.
Mm.
Alivyotoka ilikuwa kama saa 4 saa 5 hivi asubuhi. Alivyotoka imepita kama masaa kama nusu saa hivi, wakaja askari kama 10 hivi na gari lao pale, wanamtaka mwenye studio. Mwenye studio hayupo.
Mm.
Mimi ndo amenikuta, akampigia simu namba yake alikuwa nayo. Akamwambia anakuja, akazima simu, yani kama alikuwa anaelewa kuna kitu kitatokea. Basi tumekaa pale, wakamsubiri kama dakika 10 hivi hajatokea, wakanichukua mimi, wakachukua baadhi ya vifaa vyake mle studio, wakanipeleka kituo kidogo kiko pale.
Mm.
Sasa kunipeleka pale wanakuja kuniambia, nyie ile studio yenu mnajifahamu mnarekodi nyimbo za Bongo Flava, kumbe mnarekodi picha za ngono mnaenda kuuza Kenya. Inakuwaje pale? Mimi sielewi chochote. Alafu jamaa mimi namkutaga pale pale kwenye studio sifahamu chochote. Akasema na wewe haiwezekani mtu akuache kwenye ofisi yake kama amfahamiani.
Mm.
Sisi tutaendelea kuwa na wewe mpaka mwenye hii ofisi aje.
Aje.
Basi kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa nimeenda naye pale studio siku hiyo, akawapigia simu, ndugu bwana, mtoto wenu kakamatwa 1 2 3. Katudanganya enda shule. Sisi mambo ya tumemleta mjini huku tunampeleka shule asome, anachagua mambo ya muziki atajijua mwenyewe.
Wakakukataa.
Wakanikataa kama hivyo, manake si nimeamua kuchagua njia yangu mimi.
Mm.
Haya. Nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu kituo kidogo pale. Wanasema mpaka jamaa apatikane ndo naachiwa. Huku na huku mimi nikasema hizo mambo si za picha za ngono mimi sizifahamu, mimi naenda kurekodi tu pale.
Hujui, yeah.
Katika kuchukua zile CD zake pale, wakakuta mwana kumbe alishawahi kuna, yani kama alishawahi kujirekodi kipicha akiwa na dem mle mle studio kwake.
Mm. Mm. Okay.
Na aliyoenda kutoa hizo taarifa polisi ni rafiki yake wa karibu ambaye alimshoot kipindi hicho, alikuwa anashoot anatumia kamera kadogo na divu. Kwa hiyo rafiki yake alibaki na divu akijua mwanae ndani kwenye studio ana CD. Kwa hiyo polisi wakija lazima wakichukua vile vitu watakutana na CD.
Yeah.
Kweli katika zile CD wakati wanazijaribisha wakakuta hii moja.
Kweli kabisa mambo yale wanafanya.
Mtu alikuwa anapiga yope pale, anafanya mambo yake.
Okay. Du, yule yule mwana.
Yule mwenye studio.
I say.
Nikasema mimi sifahamu hiki kitu, ndo kwanza nakiona hapa leo, sifahamu chochote. Kwa hiyo wakanishikilia pale. Siku ya 4 nikapelekwa Oysterbay.
Mm.
Wakabeba vifaa vyake mpaka Oysterbay. Oysterbay na kwenyewe wanasema mpaka jamaa apatikane ndio wewe unaachiwa. Baadhi ya ndugu zangu wakikaa kule kina Kiroki na Wasuta wanakuja pale kuhudhuria kuangalia nini kinaendelea.
Yeah.
Hivyo muda unaenda, nikakaa siku 10 Oysterbay.
Mm.
Basi ile siku ya 10 ndio nikapelekwa mahakamani.
Okay.
Mahakamani nikakutwa nimeandikiwa kesi kwamba nimekutwa na CD ya ngono.
Mm.
Umeona?
Okay.
Na kwanza hakimu kabla ya hapo, kabla ya kunisomea ile shtaka langu, watu wote mahakamani waliondoka, nikawa nimebaki mimi peke yangu.
Yeah. Mm.
Yule hakimu anauliza, wewe ndio mwenye kesi ya mauaji? Nikashtuka. Nikasema mimi sina kesi kama hiyo. Ndio yule askari akamuonyesha faili langu.
Huyu jamaa kesi yake.
Akasema kesi yake hapa na nikaambiwa nimekutwa na CD ya ngono.
Mm.
Nikaulizwa mara tatu, ni kweli si kweli, kweli si kweli, si kweli, mara tatu.
Yeah.
Zamana iko wazi. Yule rafiki yangu aliniambia ndugu zako niliongea nao akasema watakuja mahakamani.
Siku ya mahakamani hakutokea hata mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo mchongo mpaka Segerea hiyo.
Ah.
Zamana ilikosekana, zamana yangu ilikuwa wazi ikakosekana.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo nikaenda Segerea kwa mara ya kwanza.
Mm.
Ile nimefika kwenye ile milango pale, nikakumbuka movie za Kihindi zote ambazo nimewahi kuziona, kwa sababu magereza karibu milango yote inafanana. Kwa hiyo nilipofika pale nikaona tayari nishapoteza yani.
Eh, I say.
Kwa hiyo nikawa sina tena matumaini. Umeona? Basi ikawa kazi yangu ni kuhudhuria mahakamani siku 15, nenda rudi nenda rudi zile pale.
Ah.
Basi ikafika wakati na nilipofika kule Segerea, kwa sababu nilikuwa bado ni mtoto mdogo, nikawekwa kwenye selo ya watoto kule. Kuna kwenye selo ya wanaume kule, kwenye upande wa wanaume kuna kama partition tatu.
Yeah.
Kuna jikoni, kuna sehemu panaitwa Shidele nadhani, alafu kuna special ambao kuna vijana wengine wadogo wadogo hadi kipindi kama mimi, kuna wengine wadogo zaidi yangu mimi kwa kipindi hicho.
Yeah. Yeah. Kama wewe sasa.
Hadi yule mshikaji mmoja kwa na kesi fulani ya kuhusu alikutoka na vichwa vya watoto wa watu kipindi fulani, dogo moja hivi naye alikuwepo kule.
Ah.
Kwa hiyo nilivyokaa kule sasa, muda unaenda shuleni watu wanaona sihudhurii.
Mm.
Na ile shule nilikuwa nasoma ilikuwa ni ya wazungu, inaitwa Debra Brandt, iko Saku kule. Wanaona mbona huyu kijana haji shule? Ikabidi watumwe watu kuja kufuatilia nyumbani shida ni nini.
Yeah.
Ndio wanakuja kupata taarifa, bwana nipata matatizo 1 2 3. Kwa hiyo wenyewe wale wazungu ndio ikabidi waniwekee mwanasheria na meneja wa shule pale ndio akatumwa aje kufuatilia niko gereza gani, kwa sababu wote hata nyumbani wenyewe kwa sababu hawakuhudhuria mahakamani walikuwa hawajui niko gereza gani.
Walikuwa wajui, yeah. Mm.
Kwa hiyo kilichotokea pale, yule meneja wa shule akaanzia Keko, Ukonga mpaka anakuja kufika Segerea kule, anakuja kunipata niko kule.
Segerea.
Ndio akaniwekea mwanasheria, nikafanyia remove order. Ndio mwezi wa mwisho ule, ile kukamilisha mwezi ndio nafika ile siku ya mwisho.
Yeah.
Ndio remove order yangu ikawa imepita pale, nikawa nimetoka. Lakini pia wakati niko mle ndani kuna maisha fulani nilipitia mwanzo.
Mm. Yeah.
Mwanzo nilikuwa naishi ukilala mle ndani gerezani kule kuna kama bweni hivi.
Yeah.
Mimi nilikuwa nalala Mandazi Road, katikati ndo panaitwa Mandazi Road, ofu hapa katikati wote wanalala maboya maboya tu, yani mwenye kesi fupi fupi, yani hauna connection na wale manyapala sio wanao, yani wewe utalala eneo hilo.
Mm. Yeah.
Alafu wengine wanalala huku ukutani ambao karibu na madirisha madirisha. Kwa ile wiki ya kwanza kile kifika Jumamosi, kuna askari mmoja huwa anakuja pale special. Anakuja na ndizi, sabuni, dawa ya meno. Wanaimba imba pale, wanaimba.
Mm.
Anawasikiliza, anaoimba vizuri anampa zawadi kama dawa ya meno, mswaki, sijui nini. Ile wiki ya kwanza ikapita, nikaangalia wanaoimba wote hakuna anayenifikia kwa mimi jinsi nilivyokuwa najiona. Na sio ninavyojiona na kwa kiwango nilichokuwa nacho tayari.
Yeah, so wewe ni mwimbaji kabisa. Eh.
Basi ile wiki ya pili wakaimba wote, akauliza kuna mtu mwingine, nikanyosha mkono. Mimi ndo mpya pale.
Eh. Uh-huh.
Umeona? Na ukiitwa jina kule inabidi utaje kesi yako.
Ah.
Wewe ukiitwa mtu fulani unataja nimekutwa na CD ya ngono. Unaona vile nimebaka vichwa robali 3.
Yes, Yeah.
Unajua zile ndio unaitika kama hivyo. Basi jamaa akaambia unajua kuimba hebu imba, kwa sababu ndio kwanza ambia wengine sura zingine kashazizoea kwa sababu wapo mle kila siku. Nikaimba pale goma langu moja pale. Akasema oya, huyu ndo anaimba kuliko wote. Kwa hiyo nikachukua asilimia kubwa zile zawadi.
Yeah.
Kuna wale washikaji wengine ambao walikuwa wanapokea zile zawadi mara kwa mara, wakaninunia baadhi, wengine wakawa marafiki zangu ili niwe nawafundisha kuimba vizuri.
Ah.
Kwa hiyo toka siku hiyo nikaacha tena kulala Mandazi Road, nikahamishwa kwenye karibu na dirisha pale, karibu na manyampara, kwa sababu ikifika muda fulani tukishafungiwa ndani inabidi sasa tunaanza kupeana ladha, tunaimba huko anaimba huko na hivyo hivyo.
Karibu na dirisha kule.
Kwa hiyo mimi nilikuwa naweza kuimba sana, kwa hiyo na nyimbo nyingi nimetoka nazo, wengine wana nyimbo zao wanazoziimba ni za miaka nenda rudi, yani za nyuma kitambo tu, mimi na nyimbo mpya mpya nyingi nazijua.
Yeah. Yeah. Okay.
Kwa hiyo nikawa naimba pale mpaka natoka pale, nikarudi tena shule.
Mm-hmm. Yule jamaa ambaye alikuletea msala bado hajapatikana.
Hakuwahi kupatikana.
Ah, alisepa kabisa yani.
Nilikuja kuonana naye baada ya kesi yenyewe ishafutwa, kwa sababu ilifika wakati ile kesi ilikuwa mwaka 2008, ikaenda mpaka mwaka 2009 nadhani, mpaka 2010.
Eh. Mm. Mm.
Nikawa nahudhuria tu mahakamani, nahudhuria mahakamani na mwanasheria wangu. Mpaka mwanasheria akaomba, bwana huyu anashtakiwa na jamhuri. Toka kesi imeanza mpaka leo jamhuri hawajawahi kuhudhuria mahakamani hata siku hii.
Yeah.
Tunaomba hii kesi ifutwe. Ndio ikafutwa kwa mtindo huo.
Ah.
Jamani, kuja kuonana naye miaka miwili baadaye.
Tena tumekutana tu sehemu, hakutarajia kama tutakutana.
I say.
Akashtuka, mdogo wangu, nisamee sana itokea, mimi sikutarajia kama ingekuwa hiyo. Nikamwambia yashaisha.
Yeah.
Kwa hiyo ikawaga kama hivyo. Lakini nimerudi shule, wanafunzi wenzangu wote wananiona kama stranger, mtu fulani kakaa jela, ni kama mtu fulani kakata kamba sana.
Wanakuogopa.
Kwa hiyo hivyo bahati nzuri nikaendelea na shule mpaka nikamaliza, nikarudi zangu mtaani.
Yeah.
Na baada ya kutoka jela nikawa nachukia sana ndugu zangu, naona mbona wamenitelekeza kama hivi.
Yeah, kabisa.
Lakini na sikukaa nyumbani, nikafikia kwa yule, nikamwomba yule meneja wangu, nani meneja wa shule, naomba niishi hapa mpaka nimalize masomo yangu.
Kwa shule.
Mimi nikishamaliza shule mimi nitaendelea kwenye haso zangu zingine.
So ukaishi kwake ama shuleni?
Kwa sababu kuna mtoto wake nilikuwa nasoma naye.
Aha.
Kwa hiyo nikaishi pale mpaka nikoje kumaliza form 4.
Ah.
Baada ya hapo nikakaa nikatafakari, nikasema wale ni ndugu zangu, umeona? Vyovyote vile itakavyokuwa nitakufa, nitapata matatizo, lazima nitarudishwa tena kwa ndugu zangu. Ikabidi tena nianze kujiweka tena karibu na ndugu zangu.
Kweli kabisa.
Mwanzo walikuwa hawaelewi nini nakifanya, umeona?
Mm.
Lakini huku nikapambana nikapambana kuja kufika mwaka 2017 nikawa nimepata vifaa vyote vya studio. Na siku moja nikakutana na mjomba wangu ananiuliza umefikia wapi na harakati zako? Nikamwambia mimi sasa hivi na plan ya kufungua ofisi yangu na vifaa vyote vya studio, na nikamuonesha kwa sababu alikuja nyumbani kwangu kabisa nilipokuwa nimepanga.
Yeah. Mm.
Nikamuonesha na vifaa 1 2 3, sasa hivi natafuta kodi ya nyumba. Akaniambia mwanangu, umekuwa sana na huo muziki umeupambania sana, Jumapili njoo nyumbani.
Mm.
Nilipofika pale kanigia 500,000, akaniambia ongezea kodi ya nyumba, kafanye maisha yako.
Oh, nice.
Umeona? Kwa hiyo mpaka sasa hivi wana appreciate ninachokifanya na wanakubali, kwa sababu ni mmoja kati ya vijana ambao niko nao vizuri, yani sijakata kamba kiasi kwamba mpaka nikaaibisha familia.
Yeah.
Hapana.
Okay.
Ila ndio hivyo nakomana muziki wangu.
So turudi ulipokutana na Dupi sasa.
Yes.
Maana umefanya kazi na Dupi kwa muda mrefu.
Dupi nimekutana naye mwaka 2011.
Yeah.
Nilipofika pale nimepelekwa na mdogo wake. Wakati nasoma shule, mdogo wake pia nilikuwa nasoma naye, lakini hatuko marafiki.
Yeah. Ah.
Lakini yeye ana marafiki zake, namsikia kakaangu ni producer afu ana studio Mbagala. Alafu mimi kipindi hicho tumeshahamia Mbagala na karibu na eneo anapokaa Dupi.
Mm.
Lakini studio nilikuwa nazifuata Kinondoni. Kwa hiyo nilipofika pale nikamfuata brother, tena akatoka kuamka. Ana mandevu hivi. Sasa katoka kuamka, ana mandevu hivi.
Yeah. Mnyamwezi Dupi.
Sasa katoka kuamka, sio rafiki yangu wala sio mwanangu.
Mnyamwezi wa unga.
Na mdogo wake alipofika, brother kuna huyu hapa ana shida na wewe.
Eh.
Au huyo kasepa. Yaani hakunitambulisha ile.
Eh.
Kwa hiyo nikawa natetemeka kuongea na Dupi, kumuelekeza nini mimi nataka nakitaka au mimi nini nafanya.
Eh.
Kafika pale na mwambia bro, mimi ni msanii, pia ni producer, nilikuwa naomba niwe nakuja kugusa gusa hapa. Akaniambia hii ni ofisi, wewe unakujaje kugusa gusa hapa? Umeona?
Mm.
Lakini hakuniacha hivi hivi, akaniuliza una beat yote ambayo umeshawahi kufanya? Nikamwambia nazo kwenye simu.
Mm.
Akasikiliza pale, umeme ulikuwa umekatika. Akasikia akapenda, akaniambia baadaye umeme ukirudi njoo. Umeme ulivyorudi nikarudi tena, zile beat akaanza kuzisikia kwenye mashine pale.
Yeah.
Akapenda, akaniambia huo unakuja studio. Ukipata time huo unakuja. Basi nikawa kila nikipata time naenda pale nagusa gusa, naenda nagusa. Siku moja akaniacha pale, niko na msanii mmoja wa Zanzibar anaitwa Smile the Genius.
Ah, Smile kitambo na wewe. Mbishi sana yule.
Yule niko nao kitambo sana.
Yeah.
Sasa katika kufanya fanya pale kuna beat nimegonga, Smile kaingiza sauti, nyimbo inaitwa Kichefuchefu cha Moyo.
Mm.
Na kwa kipindi hicho ile nyimbo tuliyofanya pale sikuwa mzuri kwenye mixing, lakini kuna namna tu nilikuwa naweza kuotea otea nikapata kitu.
Yeah.
Dupi alikuwa ameenda kwa Juma Nature. Alivyorudi akakutana na ile kazi. Akaniuliza, Fraga umefanya hii mwanzo mwisho? Kama wewe umefanya vizuri sana. Sasa sikiliza, kuanzia leo ni official producer wa Prize Music.
Yeah, okay.
Na ile nyimbo ikatoka, Adam Juma akaipenda akaifanyia video. Na kipindi hicho ukifanya video na Adam Juma unaonekana uko serious na muziki wako.
Kweli.
Ile nyimbo ikafanya vizuri sana, ndio nyimbo kunitambulisha kila sehemu, watu wakaanza kuniona, nikaanza kuaminika na baadhi ya watu hivyo. Nikaendelea kufanya kazi, nikafanya kazi na kina IT, na wasanii tofauti tofauti wengi wengi kwa kipindi hicho.
Mhm.
Mpaka nikaja kukutana na Yamoto, kazi yao niliyofanya Yamoto ikafanya, nikakutana na Harmonize, tukaendelea kufanya kazi mpaka 2017 ndio nimeanza kukaa kwenye studio yangu mimi kama mimi.
Okay, turudi nyuma kidogo. So ya Moto umewatengenezea nyimbo zipi?
Yamoto nimewafanyia nyimbo inaitwa Imo.
Imo.
Yeah.
Okay. Harmonize?
Harmonize nimemfanyia BADO, aliyomshirikisha Diamond, nikamfanyia Happy Birthday, nikamfanyia nyimbo inaitwa Niteke, nikamfanyia nyimbo nyingine inaitwa Rumba, iko kwenye albamu yake, Nikamfanyia na nyimbo nyingine inaitwa Acha Nilewe.
Okay. Mhm. Okay.
Yeah.
Sawa, so tubaki hapo kwa Harmonize kwa sababu hapo ndo nadhani career yako ilikuwa mpaka leo.
Yeah.
Naamini ukitaja BADO, ukitaja Happy Birthday, moja kati ya nyimbo ambazo hazitakufa. Sio, no speaking about Harmonize, sio?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Okay, so mkutano na Harmonize ilikuwaje?
Harmonize mimi mwanzo kabla Harmonize hajakuwa WCB alikuwa ananicheki tu, tunatumia na link, ila anarekodi nyimbo kwa Mazuu wapi, ananitumia link, tunaonana tu vile, lakini alikuwa ana, kwa sababu tayari nilikuwa nishaanza kujulikana julikana, yeye mwenyewe alikuwa hajakuwa na uwezo wa kunifikia.
Yeah.
Umeona? Lakini baada ya kutoka nyimbo ya niliyofanyia ya moto inaitwa Imo, akanitafuta bro, yeye ndo katoa nyimbo inaitwa Ayola. Bro bwana, kuna nyimbo hapa. Kipindi hicho ndo tuko kwenye mambo ya siasa siasa, Lowassa naye anagombea uchaguzi nini vile kipindi kile pale.
Yeah.
Bro, kuna ngoma umefanyia ya moto. Brother Diamond, kuna ngoma alikuwa anataka na mimi nitengeneze style kama hizo nini. Nikamwambia njoo tu studio. Akaja mpaka kule Mbagala kwa Dupi pale. Tukagonga gonga pale, tukarekodi ile BADO. Na ile BADO wakati inarekodiwa tulitengeneza beat, nikamrekodi verse zake na chorus. Baadaye muda ukawa umeisha, akachukua akasema ngoja niende zangu nyumbani nikamalizie verse nyingine, nitakuja kurekodi wakati mwingine. Alipofika kule kesho yake ananipigia simu kwamba Diamond baada ya kusikiliza ngoma akasema anakaa kwenye collab pale. Yeye mwenyewe alikuwa anatarajia kama Diamond atakaa kwenye collab.
Ah.
Akanipigia kafurahi, da bro amekubali sana ngoma, nataka verse ya pili anaweka yeye. Umeona? Basi nikasema unyama, ikabidi tuchukue data kule kwangu kule tuilete kwa Liza pale, kwa sababu Diamond mwenyewe kwa kasafiri. Kwa hiyo ibidi data tuchukue mpaka pale WCB pale, tukaiacha pale mpaka siku Diamond akaja akachia sauti zake, ngoma ikatoka, ndo kama hiyo.
Yeah.
Yeah.
Okay. Sawa. Happy Birthday. Mimi naichukulia hii ngoma kama moja kati ya ngoma bora kabisa za muda wote Tanzania.
Yeah, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Na kwa sababu ya ujumbe ulioimbwa, haitokufa milele.
Ni kweli.
Shaona mastaa wengi sana wakubwa akiwemo dada yake Cristiano Ronaldo ashawahi kuitumia kwenye kumpongeza mtu fulani, sio?
Yeah, sure. Yeah.
Ni wimbo ambao mpaka kesho utaendelea kutumika. Nataka nijue ilikuwaje vibe ya kutengeneza hii ngoma. Ulianza mwenyewe beat afu yeye akafuata juu, si ndio?
Nilikuwa nishaanza frame fulani.
Yeah.
Yeye kuna idea tu alikuja kuongezea, bwana hapa kuna sehemu pale pam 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 pam.
Yeah.
Zile idea ndio alitoa yeye pale, bwana tufanye kan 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 kan, zile ndio tulikuja kuingizia. Umeona?
Ah.
Lakini vitu vingine vyote from the scratch nimemaliza mwenyewe.
Ni wewe. Mhm.
Na Kiso alikuja kuingizia live guitar pale, Kiso mpiga guitar anaitwa Kiso.
Kiso Mundende.
Yeah, alipiga pale solo guitar mle alipiga yeye.
Eh. Okay.
Yeah.
Okay, so nadhani hili ni swali ambalo sasa unaweza ukawajibia pia maproducer wengine. Wimbo kama huu hapa na nature ya ujumbe wake ni kwamba utaendelea kumuingizia hela jamaa muda mrefu sana.
Yeah, sure.
Wewe huwa unajisikiaje kwamba au uko siku hizi kuna ma split sheet haya, maproducer wajanja sana wanaamua kwamba okay, wimbo pamoja na kwamba umenilipa lakini tusaini hapa, mimi nitakuwa napata mirabaha pia.
Yeah.
Wewe unajisikiaje kuona kwamba unapata chochote by the way?
Hakuna chochote napata, lakini pia kwa kipindi nafanya mimi sikuandikisha naye chochote, kwa sababu nilikuwa nafanya naye, naamini ngoma ikifika sehemu na mimi itanisaidia kwa namna moja ama nyingine, mimi kupata michongo mingine, sio lazima yeye.
Itakusaidia. Yeah.
Na kweli imefanya hivyo, na bado pia inanipa heshima hiyo, kwa sababu mtu ukimtajia mimi ni producer wa Harmonize, nimewahi kufanya 1 2 3 na Harmonize, hiyo ipo tu.
Yeah. Heshima hiyo iko milele mzee.
Alafu kitu kingine hii inahusiana sio na masuala siku zote hii hapa, hata producer msanii amekuja amekulipa milioni 1 milioni 2, ile ni studio time tu.
Okay.
Lakini kuna mirabaa mingine anatakiwa apate, kuna publishing, na pia kuna 20% anatakiwa apate kwenye hizi mambo ya digital platforms zile, unaona.
Yeah.
Lakini unakuta maproducer wengi wa nadhani Tanzania hatupati hiyo vitu, na pia ni wengi wao hawavifahamu.
Wa Tanzania kweli.
Mimi baadhi ya vitu nimevikuja kuvijua miaka hii hapa ya karibuni, sikuwa nikivifahamu kipindi hicho cha nyuma. Kwa hiyo hakuna kitu najilaumu, kwa sababu mwenyewe nilifanya kwa kupenda, sikukabwa, sikufanya nini ya.
Yeah, okay. Nice. Yeah.
Hakuna kitu najilaumu, lakini ni nyimbo ambayo tumefanya ni kubwa na imenifungulia dunia kwa namna moja ama nyingine. Labda watu wasingekuwa wananifahamu, labda nisingefanya nyimbo hiyo pia. Yeah.
Na una historia ya kufanya nyimbo na wasanii wengine wa Nigeria kwa mfano.
Nigeria na Marekani, Jamaica. Tena nimefanya kazi na wasanii wakubwa wengi Jamaica. Nimefanya kazi na ule Busy Signal.
Ah, Big Signal umepiga naye.
Kuna kazi nimefanya na producer wake. Yaani mimi nimefanya na producer wake, afu ile beat yangu ndio ikatumika kwa msanii huyo, pia ikatumika.
Yeah.
Nimefanya kazi na msanii anaitwa TJ, ni msanii pia mkubwa Jamaica. Ana nyimbo inaitwa I'll Touch the Sky, ukitafuta hapo unaiona ile beat. Nimeanza from the scratch kila kitu, wenyewe wakamaliza mambo mengine.
Yeah.
Nafanya kazi na Jada Kingdom, msanii wa Jamaica lakini yuko Marekani. Nyimbo kuna dogo mmoja nimefanya naye amemshirikisha Jada Kingdom.
Okay.
Lakini connection yote ilitokana na sound engineer yake Swizz Beatz, anaitwa Rich Killer.
Ilikuwaje?
Kuna dogo nilikuwa nafanya naye kazi anaitwa Mr. Lambert. Ni Mtanzania lakini anaishi Marekani. Kwa hiyo ananipa deals za kumtengenezea beats na kumwandikia nyimbo. Kuna watu natafuta wanaandika nyimbo kwa ajili yake.
Okay.
Yeye anaenda kurekodi kule, anatuma, anafanya mixing. Sasa ile studio alikuwa anarekodi, yule mwenye studio alikuwa anafahamiana na yule mzee. Akamsikilizisha baadhi ya kazi zile, akapenda yule mzee. Ni mzee hivi, kashakuwa nominated kwenye Magrammy Awards mengi.
Ah, legend yani.
Ehe. Na ndio pia ni mixer wa nyimbo zote za DMX. Hata hii album mpya ya DMX kabla hii iliyotoka baada ya yeye kufariki, yeye ndio mixer wa ile album.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo yule mzee akasema anatamani ku link up na huyu anakutengenezea hizo shughuli. Yeye akaendelea kumsimamia yule dogo, lakini pia akawa amelink up na mimi. Kuna deals zingine akawa ananipa kama ikihitajika hizi ya beat za Afrobeats, akawa ananicheki. Kwa hiyo yeye ndiye alifanya connection ya mimi na Jada Kingdom kufanya nao kazi pamoja na yule dogo. Beat yangu ikatumika pale, akamrekodi yule dogo. Jada Kingdom akawepo kwenye verse ya pili, lakini mdundo wote ni kwangu mimi.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo ni watu wengi nafanya nao kazi. Pia hata ukiangalia J Wills alipokuja hapa Tanzania mara ya kwanza alifika studio kwangu.
Yeah.
Ukimwangalia Gospel on the Beat ni producer mkubwa wa Nigeria, alifika hapa wakati amekuja Tanzania, alifika mpaka studio kwangu. Kwa hiyo kuna namna moja au nyingine nakutana na watu wakubwa wana appreciate kitu ninachokifanya. Nimekutana na yule producer wa Nigeria yule Gospel on the Beat. Amefika pale ameletwa na dada mmoja nishawahi kumletaga kwako anaitwa Papa Niger.
Yeah, papa namfahamu huyu dada.
Ndio alikuja na sasa akaniuliza wewe umefanya ngoma gani?
Yeah.
Ngoma zote nilizomtajia akanionyesha kwenye simu yake, ndio nyimbo zake anazozisikiliza.
Ah.
Umeona? Akaniambia yani umeona?
Saluti moja kwa moja hapo. Yeah.
Kwa hivyo kuna vitu vingi nafanya.
Sasa hivi mimi nishakwambia mara nyingi ya kwamba napenda sana sound yako, production yako iko very musical, melodic safi yani.
Yeah, sure.
Sipati picha sasa hivi kufanya kitu na Konde itakuwaje yani.
Yeah, yani kitakuwa kikubwa sana kwa sababu ni vitu vingi nimejifunza.
Eh?
The more tunavyoendelea kuwa kwenye mziki ni vingi najifunza, na sound zinakuja kila kukicha mpya, na mimi najitahidi kwenda na wakati.
Yeah.
Yani kila mziki ukihamia huku tunazunguka nao hivyo hivyo, kwa sababu najua uwezi sehemu wanahitaji mandazi ukawapelekea vitumbua.
Yeah.
Kwa hiyo wanavyotaka ndo tunaishi nao humo humo. Ya, kwa hiyo mziki unabadilika kila kukicha, sound ni nyingi, ni mpya, na mimi naishi nao humo humo kwa sababu na uwezo wa kufanya miziki tofauti tofauti. Kwa sababu watu nafanya nao wengine ni wa Jamaica wanafanya dancehall, wengine wanafanya miziki gani.
Yeah.
Nafanya na watu kutoka Ethiopia, nafanya miziki tofauti tofauti.
Ah. Yeah.
Yeah.
So I can't even imagine itakuwaje. Na studio yako inaitwaje?
Ni RecipeGad Music.
Ah, napenda sana ile ID yako, ile jingo yako, ile sauti ya binti nani kaingiza ile?
Yeah, ile jingo ya anaitwa Bella Music.
Abela ndo aliingiza ule baby mama wa Izo.
Yeah, alikuwa anaimba na hizo ya.
Okay.
Yeah, ndali.
Ah, ameingiza vizuri sana. One of the best IDs.
Yeah. Na pia sababu ya kubadilisha ile sign yangu ya mwanzo ilikuwa imekaa kibabiloni sana, nikiniga sana. Ilikuwa yo Fraga, ndo zamani nilikuwa natumiaga sign fulani hivi.
Yeah, kweli, kweli.
Sasa nikakutana siku moja, nimekutana na Alikiba akaniambia, Fraga unafanya mziki mzuri, ila sign yako kama yani haijatulia.
Hip hop sana.
Sikujifanya kama nimemuelewa, ila nilikuja kumuelewa baadaye baadaye. Siku nikakutana niko na Harmonize na Diamond, wakazungumzia swala hilo moja kuhusiana na sign yangu. Na ndio maana hata kwenye nyimbo ya BADO haikuwepo, kwa sababu sign ilikuwa imekaa kibabi, yani kiniga sana, inachagua baadhi ya nyimbo.
Yeah. Kweli.
Umeona? Siku moja tena nimefika sehemu, muda mwingine nikamkuta anamzungumzia Fraga. Mimi niko pale anifahamu, lakini akaniambia sign yake ni tatizo.
Yeah.
Kwa hiyo ndio ikabidi sasa mimi nibadilishe.
Yeah.
Na nilipobadilisha kuna wengine wanasema ile ilikuwa noma ile, kuna wengine washaizoea ndio ile ilikuwa noma, lakini baadaye nilivyowapa muda mpaka sasa hivi wanapenda.
Yeah. Ah, hii sasa hivi kali.
Yaani msanii mwingine akienda kurekodi, ukimpa beat akafanya mazoezi, Nimefanyia sign, nimefanyia mazoezi mpaka sign pale. Anataka aiweke mwenyewe kwa sababu kwa mdomo wake, ambia ile ipo tayari ishatengenezwa.
Ah. Ile nzuri sana, Bella aliweka sauti nzuri sana.
Yeah.
Umemtaja Ali. Ali ulikutana naye tu katika mazingira yasiyo ya kazi.
Hayakuwa mazingira ya kazi, alikuwa na ratiba na AT yule msanii wa Zanzibar.
Yeah.
Kwa hiyo walikuwa wameenda kukutana sehemu moja hivi Mikocheni. Na mimi siku hiyo nilikuwa niko na AT. Tulipofika pale akaniambia ndio producer wangu pia huwa ananifanyia fanyia harakati. Akasema nasikiaga kazi zake, sign yake, hii sign yake ndio shida ile, sign yake haijakaa haijatulia.
Yeah.
Umeona? Akanichana tu pale pale. Nikamwambia fresh.
Yes, ushauri ulikuwa mzuri sana. So hujafanya kazi na Ali?
Bado. Ila natamani kufanya naye kazi, natamani kufanya naye kazi kwa sababu ni moja ya wasanii wanafanya vizuri na mimi natamani nimfanyie kitu.
Okay. Yeah, kweli.
Yeah.
Hawa wasanii wapya hawa baada ya Harmonize hapo, ni nani ambaye unatamani sana uweze kumpa zile recipe zako zile?
Yeah. Hapa natamani kumfanyia kazi Mario.
Hatari sana.
Anafanya muziki poa, platform. Kusa nimewahi kufanya naye nyimbo, amemshirikisha Ruby, lakini tulipofanya ile nyimbo mapenzi yao na Ruby akawa amekufa, kwa hiyo nyimbo ikabaki studio kwangu tunasikilizaga.
Ah, basi unayo wewe tu. Ni nzuri na hauna mamlaka nayo.
Ipo nayo. Ni nzuri sana. Mpaka ano sina mamlaka nayo. Kuna kipindi fulani niliwahi kumcheki Ruby nikamwambia kama vipi nipeni nyimbo niitie kwenye project zangu.
Akasemaje?
Ah, bwana hiyo nyimbo bwana, jaribu kuongea na Kusa kwa sababu yeye ndo aliandika ile nyimbo yote. Nilipomcheki Kusa, ngoja kwanza nitakucheki, hebu ongea na Ruby. Nikaona mambo yamekuwa mengi, kwa hiyo nikabidi kwanza nikaushe kwanza. Kwa hiyo ipo mpaka leo.
Unayo tu.
Ipo ya. Ni nyimbo nzuri sana.
Ah, inauma eh? Yeah.
Ni nyimbo nzuri sana.
I hope siku moja hasira zao zikiisha wanaweza wakairuhusu ikatoka, wakabaki wa co-parents kama wengine, of course ni co-parents, lakini wakiwa wana upendo, sio?
Lakini yeah. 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 Yeah.
Yeah.
Yeah, kuna wasanii wengi sana natamani kufanya nao kazi wa kizazi kipya, kina Dayo wanafanya muziki mzuri sana.
Yeah.
Huyu Lord Music nimefanya naye kazi moja inaitwa Sweet Love.
Si ndio iko kwenye rhythm ile ulifanya wewe Lord?
Nimefanya lead mzima ile nimefanya mimi.
Ah, ile ngoma kali sana.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo Lord Music nimekutana naye kwenye hiyo project, lakini pia kuna EP yangu fulani naandaa, nilikuwa nimemapproach.
Okay, so ile beat ambayo Lord Music kaimba, ile beat na wale wasanii wengine wa Jamaica na nini, kwa sababu alinitumia jamaa mmoja, ile beat umefanya wewe.
Yeah. Yeah. From the scratch.
I see, ni noma mzee.
Yeah.
Ile mzee, ile test za Jamaica kabisa zenyewe zile.
Yeah. Ndio maana nakwambia mimi nafanya muziki tofauti. Yaani ile album nzima nimefanya mimi, baadhi ya nyimbo chache sana ambazo no, ni jamani Mjamaika lakini anakaa Japan.
Huyo jamaa si wa Ujerumani yule, sijui wa Ujerumani au wapi? Ah, Japan.
Ndio mwenye project ile yote.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimefanya beats, kuna baadhi ya nyimbo wamerekodi huko nikafanya mixing.
Jamaa ameua mle.
Umeona? Kuna baadhi ya ni nyimbo chache ambazo wamemixia wao kule kila kitu, lakini zingine zote nimemaliza mwenyewe, zilikuwa zinatumwa file tu na mix na kufanya nini ya.
Kuna jamaa wa Jamaica hatari. Yeah. Ah.
Kwa hiyo ni project kubwa sana ambayo nimefanya mwanzo mwisho.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi we ni full kila kitu, production ya of course beat ni kawaida, mastering, mixing, kila kitu namaliza na ziko zina crispy sana.
Nafanya kila kitu, nafanya kila kitu mwenyewe. Nafanya mwenyewe.
Ulijiboresha vipi?
Mimi mwalimu wangu ni YouTube.
Ah.
Mimi kila kukicha najaribu kusoma, lakini nafuatilia sana YouTube, nafuatilia maproducer wakubwa wanafanya vipi, ukitaka kufanya sauti kitu fulani unafanyaje, ukiangalia pale kila kitu siku hizi kipo kwenye YouTube, unasoma tu.
Yeah.
Kwa hiyo kupitia pale najifunza sound tofauti tofauti. Na uwezo na ile kitu nimebarikiwa nikisikiliza hiki huyu ana sound hivi, lakini mpaka upate sound hii hapa labda inatakiwa reverb fulani hivi, inatakiwa delay fulani au inatakiwa flanger fulani, na uwezo wa kusikia nikaelewa ni tune vipi ili nipate kitu kama hiki.
Yeah. Ah.
Sikio langu linaweza kutafsiri vitu kama hivi.
Okay.
Kwa hiyo nakuwa na uwezo wa kufanya vitu tofauti tofauti kwenye mixing.
Hiyo ni talent sasa.
Yeah.
Okay. Unaona conversation yote hii hapa imebase kwenye production, kwenye wewe kama producer.
Yeah. Yeah, sure. Yeah, sure.
Unajisikiaje kuona kwamba watu wako interested sana na usaidi hiyo ya utayarishaji kuliko kama mwimbaji, na sasa hivi ukiwa umeweka nguvu zaidi pia kwenye kuimba?
Unajua mimi kwa upande wangu mimi nikizungumzia mimi kwa upande wangu mimi, kuna namna nilikuwa najisubirisha, nikisema najisubirisha sio kama sifanyi kazi, cha kwanza nafanya kazi, lakini pia nasubiri labda ipo siku nitapata mdau ambao anakuja kuwekeza hapa kwenye hiki nilicho nacho.
Yeah. Kama mwimbaji.
Ehe. Umeona sasa inafika wakati kipindi mwaka 2018 nilipata mdau mmoja, tukaanza kufanya kazi, tukashoot pale video, tukafanya kwetu studio pale, na alikuwa anajiita Nambiza Entertainment.
Okay.
Tukafanya kazi, tumetoa project moja pale. Kuna namna mambo yakaingiliana mimi na yeye, lakini yeye pia na serikali mambo yakaingiliana, mwisho wa siku kampuni zake akafunga akarudi kwao Zambia, tukawa tumeishia hapo.
Ah.
Ndo mara mwisho project nimetoa mwaka 2018.
18 hiyo.
Umeona nyimbo inaitwa Kimwali. Kwa hiyo nikawa bado nipo nasubiri, najipa moyo. Kuna baadhi ya watu nikawa na approach, bwana tufanye kazi 1 2 3, mwingine anakupa promise tutafanya, tutafanya, muda unaenda, muda unaenda.
Yeah.
Sasa ikafika wakati sasa, kwa wakati huu nimeona ni muda mwafaka, kwa sababu baadhi ya vitu vingi nimeshafahamu na nimechelewa kwa sababu nilikuwa najifunza vitu vingi. Nimejifunza namna ya nyimbo zangu, namna ya kuzifikisha kwenye hizi digital platform.
Yeah.
Lakini kipindi cha nyuma ilikuwa mtu ili nyimbo zako zifike digital platform inabidi uwapelekee sio ama distributor, sio kina DJ wakina nani hawa, sio ngoma, sio vitu gani wale Fly Digital, ehe, kila kitu na uwezo wa yani na platform zangu mwenyewe nimefungua mwenyewe kila kitu, najua namna ya kuzifikisha kila sehemu.
Yeah. Watu wakati wale. Sasa hivi unafanya mwenyewe. Yeah.
Na baadhi ya watu nawasaidia kwenye wakihitaji niwasaidie kuwafungulia na nafanya hizo service na nawafungulia.
Okay, bila kutegemea mtu. Aha.
Kwa sababu nimekuja kugundua ni wasanii wengi na ni wakubwa, na wakitoka kipindi hicho cha nyuma hawafahamu mpaka sasa. Unamkuta mtu anakuambia mimi niko naandaa album, unaiachiaje? Una mikakati yako ya kuiachia iko vipi?
Hajui.
Hajui. Yeye anachojua tu akimaliza kazi ai-upload YouTube apate show, ndio anachokijua. Kwa hiyo kuna vitu vingi nimechelewa, lakini nimejifunza. Ni producer, lakini kwenye upande wa usanii ni mdogo kwenye upande wa usanii wa kuimba, si unaona?
Yeah.
Lakini kuna vitu vingi navijua kuliko wasanii wengi wakubwa. Ni wachache, ni asilimia chache sana ya wasanii ambao wanavifahamu hivyo vitu ambavyo mimi navifahamu. Umeona? Kwa hiyo najua wapi sasa hivi sehemu ya kupita, wapi nifikishe kazi zangu.
Okay.
Yeah.
So umesema kwamba una nyimbo nyingi sana umerekodi.
Ni nyimbo nyingi. Kuna kipindi cha nyuma nimerekodi nyimbo zilikuwepo nyingi mpaka hard disk yangu ikacorrupt. Kila kitu kikafutika na project za watu wengine, basi wengine ikabidi nizifanye upya, za kwangu zingine kwa sababu zilikuwa nyingi ziko kwenye kompyuta.
Ah.
Kwa hiyo nyingi zikapotea, zikabaki chache ambazo zilikuwa kwenye simu.
Ah.
Umeona? Kwa hiyo sasa hivi nikaanza tena kurekodi upya. Tena nyimbo mpya kabisa tofauti na zile za zamani.
Yeah.
Yaani ni nyimbo nyingi sana.
Na unajiona ukiendelea kuimba kwa muda mrefu sana kwa sababu hiyo ni kipaji chako kabisa.
Na sasa hivi nataka nianze kuachia tu nyimbo, yani niachie nyimbo kwa sababu ni zipo nyingi.
Yeah.
Na nimesitisha kwanza zoezi la kurekodi nyimbo mpya.
Kwa sababu unazo nyingi sana.
Kwa sababu kila nikirekodi mpya ndio naiona kali kuliko ya nyuma.
Kwa hiyo mwisho utashindwa kuachia.
Kwa hiyo nataka nizitoe, kwa hiyo nianze kutoa tu sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Tuongee kuhusiana na hii project yako mpya.
Yeah.
Nisingezaliwa. Nikisikiliza ulivyoongea kwa umri wako naona kabisa sio true story, kwa sababu umeongea mtoto aliyezaliwa katika kizazi cha simu, kudanga na nini.
Yeah. Yeah, ni kweli, ni kweli. Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Lakini nataka nijue idea yake nini zaidi.
Hii kuna siku nimekaa, kuna dada mmoja alikuwa na mtoto mdogo. Yuko na mashosti zake. Analalamika, yani toka nimezaa yani michongo zaidi kama imekata, yani wadau yani hawanipi michongo kabisa, yani analalamika kwa nini kazaa, yani kwamba yule mtoto amekuja imekuwa kama kwake ni changamoto fulani, kama ni changamoto fulani.
Kama mkosi fulani.
Kwa hiyo nikaja kugundua kumbe humu kuna watu wanazaa watoto wao lakini walikuwa hawajaplani kuzaa, yani kuna muda nikaja kuwaza pia kuna wengi wamezaliwa nje ya malengo, yani mtu kazaa tu amejikuta tu kazaa, labda alikuwa anataka macho matatu pale, mdau kajitosa pale kamtia macho matatu, mwisho wa siku akajikuta kapata mimba.
Hawakupenda. Yeah.
Saa nyingine unakuta mzazi mwingine anakubali kulea ile kiumbe, mwingine anapotezea tu, ashafanikisha jambo lake kakimbia. Umeona? Kwa hiyo kuna mambo mengi nikawaza. Alafu pia ukiangalia mfano hata mimi mwenyewe binafsi, sijawahi kumuona baba yangu, simjui, hata jina lake simjui, hata picha yake sijui.
Ah. Okay.
Lakini nikuja kumsikia kipindi hicho anaishi na mama yangu. Mama yangu sasa hivi ni marehemu, ashafariki toka mwaka 2004. Kwa hiyo kuna kipindi cha nyuma nikaja kumsikia mama mdogo na hivi babake huyu yuko wapi? Nikamwambia ina maana kumbe hii jina nalopewa natumia shule sio la baba yangu kumbe.
Ulikuwa unatumia la nani?
Na ni babangu wa kambo, yani mama alikuja kuolewa na mtu mwingine.
Ah, okay.
Mimi kwetu ni wa kwanza. Mama alikuja kuolewa na mtu mwingine ambao akazaa watoto wengine watatu wa kike ambao ni wadogo zangu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nikabidi siku moja nimuulize mama, kwani mama babangu ni nani? Mama akaniuliza, unasoma? Nikamwambia ndio. Unakula? Ndio. Akaishia hapo.
Ah.
Kwa hiyo kuzungumza chochote. Kwa hiyo siku moja nikaja kuzungumza na mamangu mdogo, akaja kusema zamani kulikuwa hakuna mawasiliano, sio simu, sio nini nini.
Yeah.
Baba yako alikuwa anakaa jirani na pahali mama alikuwa anaishi kwa shangazi yake Bukoba mjini, mimi ni Muhaya.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa wanakutana na yule baba yangu pale. Ikaja kutokea jamaa amehamishwa sio kikazi, I don't know kama amehamishwa kikazi, ndo wakawa wamepoteana pale. Hakuna simu, hakuna nini, hakuna nini.
Ndio hivyo mpaka nikaja kuzaliwa hivyo. Kwa hiyo babangu simjui jina, sijui picha, sijui familia yake, sijui chochote kumuhusu mpaka hivi ninavyokuambia.
Yaani mpaka sasa hivi hapo.
Kwa hiyo najua upande wa, nimelelewa sana upande wa mama, nimelelewa na bibi, nimelelewa na bibi na babu, nimelelewa na wajomba zangu.
Wa mama, ndio maana wajomba. Okay.
Umeona? Kwa sababu mamangu alipofariki mwaka 2004 ndio wajomba zangu wakanichukua kwa ajili ya kunilea. Wale wadogo zangu wengine wakachukuliwa upande wa baba yao.
Ah.
Baba yao naye alishafariki.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo wakachukuliwa na baba wadogo wa baba wakubwa, wakachukua wale wadogo zangu. Mimi nikaendelea kuishi maisha na wajomba zangu mpaka pale nilipoanza kujitegemea mwenyewe.
Kwa hiyo yuko hai baba yako au haujui?
Nani? Sijui chochote kama yuko hai au alishafariki au vipi, yani sijui chochote.
Ah. Yeah.
Kwa sababu hata wa mama zangu wenyewe wadogo hawajui chochote. Mamangu mwenyewe hajui chochote mpaka hakuwahi kuniambia chochote kuhusiana na hiyo issue.
Yeah.
Nikaja kuwaza kuna vitu vingi, nikaona kwa kizazi tunavyoenda sasa hivi, yani inaonekana kuna watoto wengi wanazaliwa nje ya kwa staili ya hiyo kama hiyo, yani kwamba amezaa kwa sababu alienda club labda na mashosti zake, wakakutana na wadau kule, wakanywa savana zao KPI pale, mwisho wa siku akajikuta wamefanya vitu ambavyo hawakuvitarajia, wakapata ambacho hawakukitarajia.
Kwa staili hiyo.
Nikawaza kama hivyo.
Okay.
Nyimbo sikuandika mimi nyimbo yote, ni kuna kijana wangu niko nao pale, nikawaelekeza idea yangu jinsi mimi nilikuwa na idea tu na some melodies huwa natengeneza sana melody peke yangu.
Ah, umeshirikiana na vijana. Yeah.
Zamani nilikuwa naandika, lakini siku hizi kichwa changu kimekuwa na mambo mengi.
Mambo mengi kidogo.
Kwa hiyo naruhusu mawazo mapya. Kwa hiyo nikamuelekeza pale dogo pale, aliposikiliza pale ile idea yangu pale, some melody pale ambazo nilikuwa nishaweka, akapata maneno pale, nikamwambia neno zuri nini, tukapangilia mpaka tukapata tulichokipata. Yeah.
Okay. Nisingezaliwa ni nyimbo nzuri sana by the way, ina ujumbe wa tofauti sana, au sio?
Ni kweli. Ni kweli.
Na kama ulivyosema ni kweli kuna watoto wengi sana ambao wamezaliwa unplanned pregnancies, mimba zisizopangwa, hazijatarajiwa, ndio hivyo mtu inabidi umlee.
Yeah. Yeah, ni kweli. Yeah.
Lakini bahati nzuri ni kwamba wengine wamezaliwa kwa staili hiyo, baadaye wazazi wao wakajikuta wamewapenda, wamewazoea na ikawa ni the best things ambavyo wamekuwa navyo.
Yeah. Yeah, ni kweli. Wazazi wanatupenda hata kama alibakwa akakuzaa, kuna namna tu atakupenda tu.
Itafika stage tu atakukubali.
Yeah.
Yeah. Labda tu maisha yawe magumu sana yasababishwa na hiyo njia aliyopitia ndio kidogo.
Ni wachache sana. Unajua wamama wachache sana, hata kama maisha amempiga vipi akamtelekeza mtoto wake, ni wamama wachache sana, wengi wanakomaa mpaka tone la mwisho.
Yeah. Okay. As long as akijua hii ni damu yangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Fraga, I say at least kwa leo tumeweza kufahamu kwa kiasi chake, lakini fahamu kwamba mimi napenda sana unachokifanya kama producer na kama mwimbaji vile vile.
Yeah. Yeah, ni kweli, ni kweli. Ni kweli, nimeshakuona mara nyingi sana. Yeah, nimeshawahi kuona comment zako mara nyingi sana na appreciate sana bro, kwa sababu ni wachache sana ambao wana appreciate.
Yeah, man.
Yeah, kwa hiyo nashukuru sana, Mungu akufanye uendelee kuwa na moyo huo kutusupport sisi vijana tunaupenda mziki na tunafanya kwa sababu tunaupenda.
Yeah.
Kwa hiyo mnavyotokea wadau kama nyie hivi mnakuwa mnatusupport, inatupa moyo sana.
Absolutely.
Yeah.
Okay, so nimekuwekea link ya ngoma yake, ni lyric video, ni video, official video, lakini na mashairi vile vile.
Yeah, sure.
Nimependa hiyo idea.
Yeah, sure.
Uitazame, ina melody nzuri sana, ujumbe mzuri, video nzuri pia. So fanya hivyo kuweza kumsupport Fraga. Bila shaka na wewe pia ulikuwa unamfahamu zaidi, ama umekuwa surprised kwamba wow, huyu ndio ambaye alitengeneza Happy Birthday ya Harmonize, huyu ndio aliyetengeneza BADO ya Harmonize na Diamond.
Yeah. Yeah.
Nadhani hiyo heshima mpaka milele ataendelea kuibeba, lakini kumbe anafanya mambo mengi makubwa.
Yeah, sure.
Kuna ngoma moja ulifanya jamaa mmoja hivi, shamsahau, mchizi mmoja anakaa nje nadhani mbongo, lakini
Ni wengi naofanya nao ni wengi.
yeah, bana, ile ulitisha.
Ninao wengi sana, ninao wengi sana. Wengine wako Austria, wengine wako Canada, wengine wako Marekani, ni wengi sana.
Yeah.
Wale wa Tanzania wengi wanakuwa wanaishi kule.
Yes.
Ni wengi wao, yani asilimia kubwa nafanya nao kwa sababu nafanya nao sana.
Unafanya na wewe. Okay. Afu hao ndo wakibiashara wazuri sana, wanaga longolongo hao.
Wengine mpaka wanawafikia wanatoa toa vidola.
Yeah.
Hata kama sisikiki huku mjini, lakini kule vidola vinaingia ingia.
Wazuri sana hao.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo umefanya nao wengi sasa, hiyo jamani nimemsahau, lakini ngoma kali sana.
Ni wengi sana. Mpaka baadhi S2kizzy kuna kipindi fulani kwa na project yake akanipigia simu, brother wewe una vijana wengi wa nje unafanya nao kazi. Kuna project yangu naomba uniangalizie vijana hata watano ambao wako serious niwaweke kwenye project yangu. Nikamlink na baadhi ya watu, sikujua wamemalizana vipi, lakini kuna watu wanajua kabisa kwamba mimi kuna watu na link nao sana ni.
Ah. Okay. Okay.
Yeah.
Ni nzuri sana hiyo, na kama nilivyosema ni kwamba hawa ni watu ambao wanajielewa. Ukimwambia bana biti bana $600, Wanakupa vizuri kabisa.
Yeah, ni kweli.
Lakini kazi nzuri sana na kila laheri katika safari yako hii ambayo uko serious zaidi sasa hivi kama mwanamuziki.
Shukrani sana. Yeah, sure.
Lakini fahamu kwamba muziki ulianza kwanza, akataka ajitengenezee biti mwenyewe, aya utayarishaji umemteka, ndio hivyo amesaidia watu wengine pia, lakini naye ni muda huu pia anataka umpe support kama mwimbaji.
Yeah, sure. Yeah.
Naona yupo yeye sasa hivi, kuna Mocco Genius naye upande wake, tuwa support kwa sababu wote ni noma.
Yeah. Kuna Mr. T-Touch pia naye anafanya vizuri, yeah.
T-Touch, yeah.
Yeah.
Unaona, but of course hata nyuma huko kina Majani walikuwa wanafanya pia.
Moko yeah. Walikuwa wanafanya, yeah. Sisi sio wa kwanza, mimi sio wa kwanza.
Speaking of Moko, unataka kuongea kitu kuhusiana na Moko?
Moko anafanya vizuri sana, namuona anatoa project kila kukicha na amekomaa sana mpaka sasa hivi baadhi.
Anajipanga kwenye mavideo makali nini?
Kwa hiyo anajituma sana yani.
Yeah.
Mimi naamini anafanya kitu kizuri na Moko ni producer mzuri pia, anaimba vizuri, ni mwandishi mzuri.
Yeah.
Atafika mbali, anafanya vitu vizuri.
Au sio? Okay. Kwa hiyo usiwe surprised kuona wanamuziki maproducer wakiimba pia. Wengi wao, hata Moko pia historia yake alianza kama mwanamuziki hivyo hivyo pia.
Okay.
So fanya hivyo. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nashukuru kwa kuwa nami kwenye mahojiano haya. Kwa heri.